Yes.
Previously on the Bible.
Shalom, shalom. Ninaamini uko sawa na ni mzima wa afya kabisa. Yes, tunakwenda katika episode inayofuata ya picha kali kabisa ya paa inaitwa The Bible, ikiwa ni sehemu ya tano. Wananiitaga Imani himself, man of anointing IP. Unaweza ukaniita hivyo na mambo yakawa sawa kabisa. Ni washukuru wale wote ambao mnaendelea kutupigia simu na kunipigia simu, lakini moja ya kitu ambacho nataka nikupe habari yake ni kizuri kabisa. Wewe mchungaji una tangazo, yes, usiache kusikiliza Heaven FM Radio. Ni moja kati ya redio ambayo inafanya vizuri kabisa. Peleka pale matangazo yako, mahubiri, unataka airtime ya kuhubiri, airtime ya kufundisha, fika kuwasiliana nao. Una tangazo la chuo, kanisa, ratiba za ibada, wasiliana na watu wa Heaven FM Radio. Lakini kubwa kuliko ni kwamba unaweza ukanisikia Iman himself man of anointing kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia ile mida ya saa 10 usiku. Yes, mida ile ambayo watu wanakuwa wanajiandaa au wengine wamelala, wengine wanaamka kwa ajili ya kwenda kazini. Kipindi kinaitwa Good Morning Heaven ninakisimamia mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha tu unasikiliza Heaven FM Radio. Jinsi ya kuisikiliza popote pale ulipo, nenda tu kwenye Google andika Heaven FM Radio, halafu search pale Heaven FM Radio, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Lakini bila kusahau kusubscribe channel yetu ya paa inaitwa Heaven Digital. Hao watu bana wana Heaven Digital ambao ndani yake kuna Heaven FM Radio, lakini pia kuna Heaven Plus TV. Very soon tu utaona mambo yanakwenda vizuri. Haya ni mambo ambayo tumekwisha kuiangalia katika episode iliyokwisha kupita. Episode hakikisha unazitafuta ili uweze kuangalia na kuelewa. Yes sir. Hapa tunakwenda vizuri kabisa. Haya ni mambo ambayo tumekwisha kuiangalia katika episode zilizokwisha kupita. Hii hapa inaitwa The Bible.
Lord,
Basi miaka 40 baadaye
these commandments.
Yusufu amin Yoshua alikuwa anamwomba Mungu, anamwambia Mungu asante kwa sababu ulimkabidhi Musa hizi amri 10 ambazo hizi amri 10 zikiambatana na ili sanduku lako la agano, baadaye ukaja ukanipa mimi kuongoza watu wako. Mungu, ninaomba utusaidie kuweza kupita hapa, maana ulisema utakuwa pamoja nami. Hayo ni maombi ambayo Yusufu amin Yoshua aliyaomba mbele za Bwana. Twende sawa na Imani himself IP.
Lord brought us out from Egypt.
Yes, Mungu alituleta katika hapa kututoa katika Misri na ametuahidi hii ardhi au nchi hivi karibuni tu
Land. Ours.
nchi itakuwa ya kwetu. Basi Yoshua kama young general anaendelea kuwatia moyo watu kwamba huu mji bana utakuwa wa kwao muda si mrefu. Basi aliagiza wapelelezi kaambia ule mji hauna sehemu hata ya kuingilia, yani kuta ni ndefu sana, hatuwezi tukapita kwenye mlango kwa sababu tukipita kwenye mlango tutajulikana. Kwa hiyo kuna namna watafanya ili kuweza kuingia katika ule mji. Niko namba 06 28 841 850. Basi nyakati za usiku wale wapelelezi walikwenda moja kwa moja mpaka katika ule mji na kuweza kupitia njia ambazo zisizokuwa rasmi, yes, njia za uchochoro ili kuweza kuingia ndani. Nikukumbushe tu mtazamaji, msikilizaji wangu, usisahau kusikiliza Heaven FM Radio, lakini bila kusahau kusubscribe Heaven Digital Media. Ndani ya mji sasa kuna watu wanaendelea na biashara zao. Kuna huyu dada huyu au huyu mama, tutamjua baadaye vizuri. Upande wa pili wapelelezi wako wanafanya mambo yao, wanachunguza kwa sababu wameambiwa kupeleleza huu mji wa ujue. Walinzi wanaendelea kulinda, halafu hawajui kinachoendelea. Kuna huyu mlinzi alimwona huyu mama akamwita jina lake, anaitwa Rahabu. Yes.
What are you doing?
Unafanya nini nje?
It's not safe.
Unajua usiku sio salama kwako. Unafanya nini nje? Nenda ndani, huku sio salama. Akasema mimi naweza kujilinda mwenyewe. Jamaa likamnusa kwanza. Hawa walinzi bana hawajajua kwamba kuna miamba ameshaingia ndani ya mji bila kujua wao. Basi wanaendelea kulinda, wanawaambia msikae nje usiku, maana sio salama. Huu ni mji unaitwa Yeriko. Yes. Wapelelezi hawa basi walifanikiwa kuingia ndani ya mji wa Yeriko na kuanza kupeleleza taratibu taratibu.
Wakati wanapeleleza kukutana kabibi kamoja. We, shh, we bibi nyamaza.
What are you doing?
Jamani, mnafanya nini hapa woi? Nyie. Jamani, akaanza kupiga kelele yule bibi kwamba wanafanya nini. Basi wakashtukiwa na walinzi. Haya. Sasa nini ambacho kinatakiwa kufuata hapa? Sasa kinachofuata hapa bana ni kupigana. Haya. Hii ni kwa ajili ya Israeli. Kumbuka Israeli bana ni Yakobo mwenyewe. Ndiye Mungu alimwambia utaitwa Israeli, sio tena Yakobo, kwa sababu umeshindana na Mungu lakini pia na wanadamu na watu pia, na wao ukashinda. Au wapelelezi walikuwa wanafanya kazi yao, waliamua kupambana. Kumbuka Israeli ni Israeli tu bana. Basi walifanikiwa kutoka katika pale na kuweza kukimbia, lakini kumbuka siri imekwisha kujulikana kwamba kuna watu wameingia wageni ambao sio. Sasa tunaenda wapi? Kila nyumba wanayoingia imefungwa, halafu ndani wanatafutwa. Haya, tutafanyaje? Twende tutafute sehemu ambayo yote ni rafiki tuweze kuingia. Wakawa wanagonga gonga milango. Huyu mama usiku anakutana na walinzi. Yani hawana hata muda naye kwa sababu wanajua ameshavamiwa. Haya, hao walinzi wanatafuta namna gani, hao wapelelezi wanatafuta namna gani ya kuweza kujificha. Huyu hapa bana, Rahabu naye huyu hapa. Basi anaingia ndani, anakuta familia yake yote imekamatwa. Naye pia akawekwa chini ya ulinzi na wale wapelelezi. Hebu hakikisha tutuahidi kwamba hautapiga kelele, na ukituahidi hataweza kuiua familia yako.
Swear.
Ahidi. Ndiyo. Basi wakamwachia. Kwa sababu kulikuwa hakuna namna.
Rights.
Nyinyi ni Waisraeli. Umetujuaje?
Have a God who commands the wind.
Nyinyi mna Mungu ambaye anaamrisha upepo, ambaye aligawanya bahari
Seas.
He saved us from slavery.
na ametutoa katika utumwa, na sisi ni tumechaguliwa naye.
We are his chosen.
Terrified of you.
Huyu Mungu ambaye anatisha sana na anafanya mambo makubwa, bali zake tumekuwa tukizisikia kabisa. Haya. Basi wakati ule walinzi wakawa wanakagua kila nyumba, every single door, kila nyumba wanaikagua. Oya, hii hapa kuna njia ya kutokea, si ndio?
Help us.
Tusaidie na sisi tutakusaidia baadaye tutakapokuja kuchukua mji. Nendeni sasa.
Them if I can.
Nitawasaidia, nitajaribu kuwapotezea kwa kadri ninavyoweza ili nyinyi muweze kutoka. Wakati anataka kutoka, akamwambia njoo twende pamoja na sisi, huko ndo kuna uzima na kuna raha vizuri. Na akamwambia hapana, siwezi nikaiacha familia yangu hapa, nikaja pamoja na nyie. Jamaa alipoona kwenda akagundua hapa kuna kitu. Alichokifanya, akampa kamba nyekundu, akamwambia kwamba wakati tunapokuja kuvamia mji, hii kamba nyekundu tukifunga wakaiona, basi hawatakuzuru wewe na familia yako. Haya, Rahabu akapata neema hiyo ya kamba nyekundu. Walinzi wameungana kugonga au polisi au askari kwa lugha nyepesi. Hao washikaji bana wanatoka nje mdogo mdogo. Wameshatoka nje ya mji, wanarudi kupeleka ripoti kwa Yoshua.
Tell me.
Hebu mniambie, mmefanikiwa kuingia ndani?
You're a witness.
Na mmeona kitu?
But
Hakuna njia ya kwenda. Lakini
Joshua, we met a woman in the city already.
Joshua, tumekutana na mwanamke ambaye anajua habari za Mungu wetu tayari, ambaye anajua kwamba Mungu wetu ana nguvu na anaweza kabisa kutusaidia. Okay?
But we've still to find a way in.
Lakini lazima tutafute njia ya kuweza kuingia ndani ya ule mji. Haya. Yoshua, taarifa za Mungu zimeshatembea kila mahali, lakini Yoshua anakuambia lazima tutafute namna ya kuingia ndani ya ule mji. Basi kama kawaida, Yoshua huyu hapa, basi ilibidi atoke pembeni kidogo kwenda kwa ajili ya kufanya ibada yake. Kumwambia Mungu,
What would you do?
Hebu Mungu ungefanya nini kama wewe? Wakati anafanya hivi, kuna mwamba mmoja, huyu mwamba sijamjua mimi ni nani. Hebu ngoja tuone vizuri. Amekaa kivita vita tu. Wakati Yoshua amepiga magoti pale kuanza kufanya ibada au kumwomba Mungu, kuzungumza na Mungu Baba ambaye alimwambia nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Anamwambia kama Mungu umenionyesha nguvu zako na ninakujua vizuri, hebu tuonyeshe kabisa, lakini pia ninakufahamu na nipenda zaidi sana Mungu kuliko kawaida. Wakati anashangaa, anamwona mwamba huyu hapa ameshasogea. Haya, nini?
Who?
We nani?
Who are you?
We ni nani?
I pray you are with us.
Ninaomba na naamini uko pamoja na sisi.
I'm with God.
Akamwambia mimi niko pamoja na Mungu, wala siko upande wa mwingine. Mimi ni kamanda.
Wa majeshi ya Mungu. Haya, mwamba huyu hapa kamanda. Basi Yoshua ilibidi apige magoti, alikuwa hana otherwise. Hebu nipe maelekezo.
Lord Orders for Moses.
Kama Mungu alivyokuwa na Musa,
You
amekuwa na wewe kwako. Yule mwamba akatoa upanga wake akapiga chini, ardhi ikaachia. Hey, kumbuka tu ni sehemu ya tano, tunakwenda taratibu taratibu na picha nzuri kabisa hii hapa.
He will split rock.
Hiyo ilitenganisha mwamba.
This is what you must do.
Hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya.
March around the city once all the
Anasema zungukeni kila siku mara saba kwa siku, Kwa siku saba mnazunguka mji kila siku kwa siku saba, huku mkiwa mmebeba sanduku la agano lilikuwa limebeba amri 10 za Mungu au amri za Mungu.
days. Contains God. Then on the seventh day, round the city seven times.
Na siku ya saba Na mtauzunguka mji mara saba. Haya, maelekezo wanapewa
Should make a long blast with the rams.
Na baadaye watapiga kelele na tarumbeta na vigeregere,
All the people shall shout a great
na watu watapiga kelele kubwa sana, watashangilia kwa sauti kubwa sana. Haya, wakati wanafanya hivyo, kule ndani kukaa kunasikika sauti za ajabu. Haya, haya, ya, ya, ya.
Glory will come.
Na utukufu wa Mungu utashuka. Na baada ya utukufu wa Mungu kushuka, basi Rahabu alivyoona hivyo akajua, ehe, hii ni sasa sawa. Akaiweka ile kamba nyekundu, kamba nyekundu iliyomsaidia Rahabu. Utukufu wa Mungu ukashuka pande zile pale. Yes, nami nakuombea Mungu utukufu wa Mungu kushukia hapo unapoangalia movie hapa. Ule ukuta ukapasuka katika jina la Yesu aliye hai. Ninakutabilia viambaza, ninakutamkia viambaza vyote vilivyozuia, viambaza vyote vilivyozuia vikafanyika ukuta, vipasuke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Uendelea kumsifu Mungu na kumtukuza tu Kristo, halafu tuona nini kinatokea. Yesu ni Mungu, hana mpinzani. Ukubali ukatae, haibadilishi chochote. Ni sawasawa na mtu anakuambia bana, kwani wewe ni mwanaume au sio mwanaume? Anakubishia wakati unajijulikana kabisa kwamba hata kama akibisha, kama ni mwanamke itabaki kuwa mwanaume, ama itabaki kuwa mwanamke, haitabadilisha chochote. Anamwambia ushindi ni wa kwetu, huu mji ni wa kwetu, sasa tunaingia ndani. Haya, miamba wanaingia ndani kupigana ndani ya ule mji ambapo sasa Bwana ameshawatendea mambo makubwa ya ajabu. Umeshapasuka, walinzi ndani wameshachanganyikiwa, ni kupigwa tu kibano.
Only Rahab the prostitute and her family may be spared.
Lakini Rahabu yule kahaba pamoja na familia yake inabidi walindwe, wasiangamizwe. Haya, Rahabu kahaba akapata opportunity pale. Haya, huyu mwamba anajifanya naye kupambana. Young General Joshua huyu hapa. Wewe unajifanya wewe unajifanya hati ni aje? Ngoja nije. Unaleta upanga eti. Ah, jamaa anajaribu bahati. Anajaribu bahati. Alikamatwa tu akapigwa, alichinjwa kaa kuku. Wewe. Mimi unajua waga nawaoneaga huruma sana, ila sema nyewe hamnielewi. Haya, Joshua huyu hapa, kamba nyekundu hii hapa. Basi alichokifanya ni kuingia ndani na kumkuta Rahabu pamoja na familia yake. Malaika waliagiza kwamba Rahabu na familia yake wasiwawe. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa, Rahabu kuokolewa. Basi Rahabu aliokolewa kutokea pale. Haya, tunakwenda vizuri kabisa na episode ya 5. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yako hii hapa ya Heaven Digital. Hakuna sehemu nyingine ambako unaweza kukutana na hii movie. Hakuna na hii sauti.
God
Mungu
has kept his promise.
Ametunza agano lake.
We obey the Lord.
Ametunza ahadi yake. Sisi tutii sheria. Basi aliwaambia kwamba tutunze sheria, alafu akapiga kelele akasema, Israeli, wewe utapigana naye vipi? Kama Rahabu kahaba naye alisema Israeli, Israeli, alafu wewe unajifanya kupigana nayo, huwezi toboa. Twende vizuri kabisa. Basi baada ya hayo, baada ya Yoshua,
To Joshua, the tribes of Israel have spread out across
watu wa kabila za Israeli walisambaa kila eneo.
Basi wakafikia hatua ya kumkosea Mungu tena pia.
Neighbors surround
Basi wakaanza kunyanyaswa na nchi za jirani ambazo ni Wafilisti, pia wakaanza kuwatesa wana wa Israeli. Lakini kwa wakati huo sasa kulikuwa hakuna namna wala kulikuwa hakuna jinsi ya kufanya. Mungu ilibidi awakumbuke tena, akainua waamuzi, akainua waamuzi ili kuweza kuwasaidia wana wa Israeli baada ya mateso makubwa ambayo waliokuwa wanayapitia.
Local hero.
Basi katika huo mji siku moja kuna mtu mmoja anaitwa Manoa pamoja na mke wake wakapata mtoto ambaye alipewa jina la Samsoni, ambaye pia Mungu alimweka kuwa mwamuzi kwa kipindi hicho baada ya Yoshua. Bana, jitu hili hapa lina marasi mengi kweli, jitu jembao, jitu kubwa lenye mwili wake. Huyu hapa, twende sawa. Samson alipewa kazi moja tu ya kuwasaidia wana wa Israeli, kuwa mwamuzi kati yao.
When will this all stop?
I don't know.
Mama mtu anauliza, hivi lini mambo yataisha? Samson anasema mimi sijui. Anamwambia mwanangu, inabidi uanze kupigana, inabidi upigane nao, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu alikuchagua.
His messenger told me.
Mungu alimtuma mjumbe wake kuja kuniambia kwamba kusudi lako ila pa. Basi ilibidi sasa Samsoni aelezwe habari ambazo zilizokuwa zimekwisha kutokea pale, mpaka jinsi ya yeye kupatikana na yeye kazi yake ni nini, misheni yake kubwa ilikuwa ni nini kuwepo kwenye taifa la Israeli.
You are barren.
Anajua we ni tasa.
Thank you.
Asante.
Listen carefully.
Nisikize kwa makini.
There are conditions.
Kuna masharti. Katika utasa wako utapata mtoto, lakini kuna masharti.
But that you drink no alcohol.
Usinywe pombe wala kilevi chochote, wala usishike vitu vyovyote vichafu, na nywele zake hazitakiwi kukatwa huyo mtoto utakayemzaa.
Unclean. His hair must never be The boy is a Nazarite. He is given to God.
Huyo mtoto amepewa na ametoka kwa Mungu, yani Mungu amekupa wewe.
He will begin deliver Israel.
Ataanza kuwaokoa wana wa Israeli au ataanza kuiokoa Israeli. Haya, masharti aliyopewa mama Samson, asilewe kilevi, kwa sababu huyo na mume wake mzee Manoa walikuwa wana uzao, walikuwa ni tasa. Haya, wakapata mtoto. Samsoni anapewa ile maelekezo na nguvu zake jinsi ambavyo zimetokea. Kwa hiyo asije akafika sehemu akajisahau akaanza kuogopa wana wa Wafilisti. Alipewa kazi yake ni kuwapiga. Mama anamwambia mwanangu, kazi ambayo Mungu aliendelea aliyokupa mwanangu ni kuwapiga na kuwasambaratisha na kwa ajili ya kuwasaidia wana wa Israeli au Israeli. Ilikuwa ni siku moja katika upande wa Gaza. Kama unavyojua, mwanadamu ni mwanadamu.
Samson falls in
Samsoni mnazili wa Mungu aliingia kwenye dimbwi la mapenzi na binti wa Kifilisti, na kile kitendo kilikuwa kinawauzi watu wa Kifilisti.
Let me talk to her.
Hebu ngoja nizungumze naye. Mamake alionekana kile kitendo hakukifurahia hata kidogo. Hey, mwanadamu ni mwanadamu, mwanaume. Woi. Haya, mama,
Does love not come from God?
Kwani upendo hautoki kwa Mungu?
Do you have me do? Reject I fell in love with just because
Mimi nimempenda, kwa hiyo nataki nisimuoe kwa sababu tu ametokea ni Mfilisti mama. Haya, mwanadamu kama kawaida, Samsoni alitafuta namna ya kujitetea, anajifanya kuuliza kwamba hivi upendo hautoki kwa Mungu kweli? Haya, ili kutetea kile kitendo kilimuuzi huyu jamaa anaitwa Lala au Prince Lala. Huyo Muisraeli mimi ananikera.
They cannot take
Hawawezi wakachukua wasichana wetu alafu wakawaoa tu kirahisi rahisi. Haya, sasa tufanyeje? Maelekezo yakatoka kwamba hatutakiwi, hawa ni watumwa tu, watabaki kuwa watumwa.
We're not going to get to him.
Open up!
Basi ilikuwa ni siku moja, yule binti alienda kutembelewa, alionekana kupendwa na Samsoni.
I don't know.
Mimi sijui Samsoni yuko wapi, akasema mimi sijui. Baba! Basi walivamiwa kwa sababu wamechukia, Walichofanyiwa sasa hawa ni kuchomwa moto. Anye sasa kwa sababu mmeamua kumpenda Mwisraeli, yani adui yetu, sasa tutawanyosha. Kwa hiyo nyie hamtakiwi. Hana kosa lolote. Kaa kimya wewe. Ala, pewa kitu. Haya, wakamwekea moto afu wakamchochea moto, utafikiri wanataka kuchemsha maji ya kunywa au maji ya nini. Basi wakadumbukiza manyasi na kuni mle ndani ili waweze kuwachoma. Mama binti analalamika, anasema hapana, sio sawa. Kilichofuata wakawashiwa moto ndani ya nyumba. Haya haya, ya majamani, makatili sana. Kisa tu amempenda Mwisraeli adui yao. Basi mwamba Samsoni aliposikia hivi, ai, mmeniulia mlembo wangu, piskali yangu, I'm gonna kill somebody. Yaani moja ya changamoto ambayo ukitaka kujua kwamba wanaume ni wakorofi, wewe dili na wake zao. Hai, twende sawa. Samsoni kachukia, we piskali yangu, unajua nimehangaikaje kumpiga mstari mpaka akakubali, halafu wewe unamuua kirahisi rahisi. Basi Samsoni kama kawaida alifanya nao vita, manake aliwatandika kwa sababu waliamua kufanya kitu ambacho hakikutakiwa kabisa. Samsoni alichokiona sasa kuishia kuwapiga tu Wafilisti, alichoamua kukifanya nini? Ni kwenda kung'oa ile geti na kulitoa kabisa, ili wafungwa wabaki. Wafungwa wakasema, woi, tumepata uhuru, twendeni weye, tuko huru jamani. Wamepata uhuru wa burebure. Basi wakatoka pale. Tunakwenda sawa na episodi ya 5 ya picha kali kabisa hapa. Usisahau tu kusikiliza Heaven FM Radio. Samsoni alichukia sana kwa wakati ule, kitendo kile kilikuwa kimemuuzi sana. Hao watu wanapofika walikuta mambo yameharibika. Hai wewe, nini kimetokea? Basi mimi sina la ziada katika episodi ya 5, nitakupeleka moja kwa moja katika episodi ya 6. Usisahau kufuatilia tu na kuendelea kusubscribe Heaven Digital kwenye YouTube yako channel hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hakuna channel nyingine tofauti na hii Heaven Digital. Lakini bila kusahau kwamba watu wana Heaven Plus TV, lakini pia wana Heaven FM Radio. Wewe mchungaji, unataka matangazo au una biashara au una tamasha au una nini, unataka liende moja kwa moja live, lakini pia vio vyote mnakaribisha kutangaza na Heaven FM Radio. Jinsi ya kuisikiliza, nenda kwenye Google, andika Heaven FM Radio au download app inaitwa Online Radio Box. Utaweza ukaisikiliza popote pale. Mungu awabariki sana. Wanadisaga Imani himself, man of anointing, na kupeleka katika episodi ya 6 ya picha kali kabisa hii hapa inaitwa The Bible. Hii ni season nzuri kabisa na ni mwendelezo wake, lakini niwakumbushe jambo moja kwamba hakuna channel nyingine ambayo inaweza ikarusha. Ukiona mtu amedownload ameweka kwenye channel yake, basi ujue yana mambo yake mwenyewe, hiyo ni ya kwake, lakini kwa Imani himself ni Heaven Digital. Narudia kusema Heaven Digital, tunatembea kama kawaida kama dawas kwa nguvu zake Mungu mwenye nguvu. Ni kwa namba 0628841850. Twende sawa katika episode inayofuata, episode ya 6. Ciao na bye.